Shots.
Kamishna wa kaunti ya Mombasa huyo akituarifu mapema hii leo, mtazamaji, na moja kwa moja hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu John Juma kwa njia ya simu akiwa katika uwanja wa mchezo wa gofu wa Nyali ambako ule mkutano kati ya Nelson Marwa ambaye ni kamishna wa kaunti ya Mombasa na viongozi wa kisiasa mbalimbali sehemu hiyo unaendelea kwa sasa. John Juma, moja kwa moja labda utuarifu tu na kile kinachoendelea hivi sasa katika maeneo ambayo ulipo.
Shukrani sana. Kwa sasa hivi mkutano wa wanausalama ukiongozwa na Kamishna Nelson Marwa na wabunge kutoka Mombasa pamoja na gavana Mombasa unaendelea, ambapo wanajaribu kujadili masuala ya kiusalama kuhusiana na hilo shambulizi la asubuhi katika kambi ya kijeshi ya Nyali. Hatujajua ni yepi wanajadili, lakini tunasubiri muda wowote sasa hivi watoke watuelezee yale ambayo wamejadili na labda wameafikiana kuyahusu kuhusiana na usalama hapo Mombasa. Hadi sasa genge lililoshambulia kambi ya kijeshi halijajulikana ni genge lipi. Tunalofahamu ni kwamba lilikuwa kundi la takriban vijana 20 ambao kulingana na Nelson Marwa ni kwamba walijihami kwa silaha butu, haswa panga. Wapo waliotoroka wakiwa na majeraha ya risasi, na hivyo umma umearifiwa kwamba endapo wataona watu kama hao ama hospitali yoyote ambapo wataenda kutafuta matibabu, basi maafisa wa usalama waweze kuarifiwa.
John Juma, asante sana. Basi tutasubiri kusikia kutoka taarifa kuhusiana na mkutano huo kati ya viongozi wa sehemu hiyo ya kaunti ya Mombasa unaoendelea hivi sasa. Kwingineko, mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta alifanya mkutano na viongozi wa sehemu ya Chesitet kisha kuzuru maeneo ya Kapedo mchana huu kufuatia mauaji ya maafisa 21 wa polisi na wenyeji watatu. Mauaji hayo yanashukiwa kutekelezwa na wezi wa mifugo kutoka sehemu ya Pokot siku ya Ijumaa. Ziara ya rais inakuja siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku na inspekta mkuu wa polisi kuzuru sehemu hizo. Uhasama sehemu ya Kapedo kati ya mpaka wa kaunti ya Baringo na Turkana umewacha takriban watu 30 wameuawa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Uvamizi wa siku ya Ijumaa ulitokea wakati maafisa hao walipokuwa wakielekea kuchunguza gari lililotiwa moto na wezi hao kabla ya kuvamiwa.
This is just justifying a wrong. Yeah, they want just to get school children there when they were swimming. Yeah, we did not cry. We know it's like 100 of them have been killed. But when
These raids are being motivated by the oil discovery, by the geothermal potential we have in Turkana South, by people from our neighboring West Pokot and Baringo attempting to access land in Turkana. Turkana is 77,000 square kilometers. The boundaries have not changed since independence. Kapedo is in Turkana.
I have heard it yesterday night and today's morning that the head of state is visiting my constituency, that is Kapedo Center in Turkana East, and without my knowledge. And I'm just waiting to hear what the president is going to tell my people without my knowledge.
In the name of cattle, this is when you burn examination papers. Are examination papers cattle? When you burn security vehicles, are security vehicles cattle? When you kill security personnel, are security personnel cattle? Were you raiding? Were they cattle you were raiding? Yeah? Surely, sincerely speaking.
Buses.
When you burn buses, you shoot buses. Are they cattle? So this issue is no longer cattle. And one thing that we are saying, it is the issue of resources. We have never claimed for any resource.
Mtazamaji, hao walikuwa ni viongozi kutoka sehemu ambayo imeathirika na vita hivyo, ambao walikuwa wanaitaka serikali kujitokeza na kufanya upya ukaguzi wa mipaka hususan katika kaunti ambazo zimeathirika na uvamizi ambao umetokea na kupelekea watu 30 kufikia sasa wamefariki. Lakini huku hayo yakiendelea, sehemu hiyo hiyo ya Eldoret, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji katiba Charles Nyachae naye pia amejitokeza na kulaani vikali mauaji ya hivi majuzi katika sehemu za Turkana na Baringo. Akizungumza katika kaunti ya Eldoret, Nyachae alipuuzilia mbali sababu ya mipaka ya kaunti kama chanzo cha kuanzisha uhasama na kupelekea mauaji. Alisema katiba inaelezea wazi kuhusu mipaka na hata mikakati ya namna ya kutatua mizozo inayotokamana nayo.
County boundaries or any other issue cannot surely be a reason for Kenyans to perpetrate that sort of violence, including killing other Kenyans and members of the security services because of boundary disputes. People must learn if there are disputes, if there are issues. I think because we have a constitution that is based on the rule of law, we must learn to address any disputes, to address any issues that have arisen, whether it's out of county boundaries or any other issue, we must learn to address them using the mechanisms that are provided for in the Constitution.
Nzuri mtazamaji, katika vyumba vya habari, kwani katika taarifa ifuatayo ni kuwa wasiwasi ungali umetanda katika kambi ya Kakuma baada ya wakimbizi 8 kuripotiwa kuuawa huku kadhaa wakipata majeraha baada ya jamii mbili kuzozana. Jamii ya wakimbizi kutoka Burundi walizozana na jamii ya kabila la Nuer. Hawa ni wakimbizi kutoka Sudan Kusini siku mbili zilizopita na kupelekea idadi kuu ya wakimbizi kutoka Burundi kuhama na kukita kambi katika kituo cha polisi na hata makanisa wakihofia kushambuliwa. Mkuu wa kituo cha polisi Turkana ya Mashariki alithibitisha haya na makabiliano hayo na kusema kuwa yalitokana na ajali iliyohusisha mwendeshaji baiskeli kutoka jamii ya Warundi aliyemgonga kijana wa Nuer kwa bahati mbaya. Kufuatia uhasama huo, wakimbizi 93 walikamatwa na kupelekwa katika mahakama ya Lodwar. Polisi wameimarisha doria sehemu hizo ili kuhakikisha usalama umeimarika. Na hatimaye mtazamaji, muungano wa mashirika ya umma umeitaka serikali kuangazia tatizo lililopelekea kukithiri kwa visa vya unyakuzi wa ardhi na hata kutowajibika kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Maafisa wakuu wa muungano huo wameitaka ama wamemtaka kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto kuonyesha vitendo na kutimiza mageuzi katika idara ya ardhi.
We are today, therefore, calling upon the president and his deputy. They have spoken about the issue of land. They have spoken about the current land saga. But we are telling them today to go beyond the rhetoric and address the more fundamental issues that are involved in this situation. Mambo yale yamefanyika Kapedo, sisi tunalaani vikali na tutaendelea kulaani vikali, na tunasema kwamba ni aibu sana kwa nchi yetu kwamba sio wananchi tu wanaoteseka kwa mambo ya kukosa usalama, bali polisi wenyewe ambao ni kazi yao kuhakikisha kwamba wananchi na mali yao wana usalama, wao pia wanaendelea kupoteza maisha yao.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN ambazo ndio tunazikamilisha kufikia hapa, lakini taarifa maratiba ya vipindi ya KTN itaendelea baada ya mimi kutoka huku nikienda kuandalia taarifa zaidi zitakazokujia mwendo wa saa 12:30 hadi mwendo wa saa 1:30 kwenye KTN leo wikendi. Niite Alimanzu popote ulipo na kutakia Jumapili njema.